Kuna pointi ya maisha ukifika hauna wa kukusaidia, ni mzee baba tu pekee. Boyfriend anabadilika, mchumba anabadilika mzee. Leo bibi nakupenda, ukivaa shati la draft unanimaliza mwaya. Leo. Kesho ameona anayevaa suti. He, wewe na mashati ya draft kila siku, huna suti. Amebadilika. Lakini kwa Mungu, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Si ndio? Alafu na tunasema hivi, kuna wimbo unasema utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Juma amebadilika ila Mungu amebaki kuwa Mungu mzee. Mimi toka nimezaliwa mpaka leo, Mungu hajai kuwa Joy. Mungu hajai kuwa Juli. Mungu hajai kuwa Godi. Godfrey. Mungu ni Mungu. Wewe toka umezaliwa ushawahi kusikia jamani leo Mungu tuliye naye ni Mungu Joni? Ishe kutokea? Hai, hamna. Ni Mungu yule yule jana na leo na hata milima, mabonde, mvua, jua, ni yeye yule. Habadilikagi. Lakini sio mimi hapa leo mtu mzuri kabisa hivi, kesho naweza kubadilika. Nikawa mbona tabia zake kama za mbwa. Unaona tabia kama za mbwa, maana ni mbwa sasa. Leo jamani mtu ni mtu mzuri, hana shida yoyote. Leo kesho ukinikwaza nabadilika na kuwa na sura ya kale, unasema yaani yule kaka simuone hivi ni mbwa mwitu. Kutoka mtu mpaka mbwa mwitu nimebadilika. Ila tukija kwa mzee baba huku, utabaki kuwa Mungu. Oh, marafiki wanicheka, lakini yeye anabaki kuwa, useme amen. Nafasi ya imani katika kuondoa imani na kutoa kwenye kutazama watu na vitu na kumtazama nani? Sio kama unaelewa. Hofu hukua unapoangalia matatizo, imani hukua unapomwangalia Mungu. Petro alitembea juu ya maji mpaka pale tu alipoanza kuangalia nini? Mawimbi, dhoruba. Yaani Petro alikuwa tu yuko okay, anatembea juu ya maji, hana shida yoyote. Si ndio? Sasa nikizungumzia hivyo, akili yako isibaki kwenye maji, ipanue akili yako, waza ndoa, biashara, elimu, mikwamo yako yote. Kwamba kumbe ndoa ilikuwa nzuri tu mpaka pale nilipoanza kuona changamoto. Biashara ilikuwa nzuri tu mpaka nilipoanza kupata hasara. Elimu ilikuwa nzuri tu mpaka pale nilipoanza kufeli. Si kazi ilikuwa nzuri tu mpaka bosi alipokuwa mkali. Si unaelewa? Kwa Petro alikuwa anatembea juu ya maji vizuri tu bila shida yoyote mpaka pale alipoona mawimbi na dhoruba. Baada ya hapo akatoa focus yake kwenye nani? Kwenye Mungu. Yesu alimwambia atembee juu ya maji, akaanza kuangalia dhoruba. Nini? Mawimbi. Kilichotokea? Hofu. Hofu, baada ya hofu akaanza chubili. Jamani, kaka Petro, si ulikuwa unatembea juu ya maji dakika sekunde moja zilizopita, leo vipi? Atakwambia ndugu yangu, brother yangu, mdogo wangu, hofu. Atakwambia hofu. Mbona ulikuwa unatembea tu vizuri kaka, hofu. Na ndio maana sasa shetani ameamua kuja na madhabahu zake ngapi? 4. Mungu amekuahidi atakubariki. Anachelewesha, Mungu akichelewesha baraka yako, anakuambiaje? Mungu namwamini, alikudanganya. Hebu umesha kuwaza Ibrahimu miaka 75 anapewa ahadi, nitakupa uzao. 75. All the way kutoka 75 mpaka 100. Hapa katikati kuna washauri wangapi? Wengi, miaka 25 ni mingi. Mungu mbona hivi oya, kuna wale wazee wake. Mzee mwenzangu, hivi ulimsikia Mungu kweli au ni mawimbi? Wazee wenzie hao. Jamani, Ibrahim anakaza, nilimsikia Mungu. Mzee wake, rafiki yake mwingine anamwambia, kaka Ibra, hivi ilikuwa ni Mungu kweli au ni ndoto? Kaka Ibra anakaa anawaza, hapa anasema nilimsikia Mungu. Si ndio? Ndugu zake, Dingi, umezeeka sasa, vipi huko? Mbona hatuoni matokeo? Anasema nilimsikia Mungu. Usiishi kwa kufuata maneno ya watu. Wanadamu wana maneno, Mungu analo neno. Msikilize Mungu. Nakwambia, si ndio?
Right, kama Ibrahim angesikiza watu angesema Mungu umenidanganya, Mungu mbona hutimizi ulichosema, mbona ahadi zako ni za uongo? Lakini Ibrahim alisema katika namna yoyote ile nalimsikia Mungu, so ijapochelewa ahadi yake siwezi kuvunjika moyo. Kwa nini? Nalimsikia Mungu. Matatizo yanakuja kutuhamisha ufahamu wetu, tusimwangalie Mungu, tuangalie matatizo. Mungu amesema juu ya Tanzania, Mungu amesema niko juu ya Tanzania. Matatizo yanakuja, tusemeje? Mungu amekuwa muongo, mbona Mungu ametabiri mengi, mbona Mungu ametuagiza mengi, mbona hatokei? Wewe, matatizo yanakuja kutuondolea focus yetu, tusimtazame Mungu, tuangalie matatizo. Hata kama dhoruba ikija kubwa kiasi gani, ahadi ya Mungu ni ile ile. Macho yangu yako juu ya Tanzania, nitaisaidia Tanzania. So hata kama kuna dhoruba, tusitazame dhoruba, tumtazame nani? Mungu. Mbona nimetabiri vitu vyatokea? Mungu ulinidanganya. Wewe wa kwanza Ibrahim, Yeremia. Yeremia alitabiri mara nyingi, alafu Mungu hajatimiza hata moja. Kwenye Yeremia 7:20, Yeremia analalamika, anasema Mungu umenihadaa, Mungu umeniambia uongo, ni kama nimeonekana mimi ni muongo, nimetabiri kwamba utafanya na hujafanya. Yeremia anakata tamaa, anasema sitaongea tena ukinituma. Hapa mbele hapa anasema hivi, lakini nikijaribu kunyamaza ni kama moto unataka kuwaka unawaka kwenye mifupa yangu, so acha tu niseme. Akaendelea kusema, miaka ilipotimia mbele mingi mingi mbeleni, ahadi za Mungu zikatimia. Sema amen. Ngoja nikupe unabii kidogo hapa. Yesu wakati mmoja alikuwa anaingia Yerusalemu. Yesu akiwa anakaribia Yerusalemu hivi, bila sema alipoona ule mji akaulilia. Yaani wanakaribia Yerusalemu, Yesu alivyoiona Tanzania, Yerusalemu. Alipoona Yerusalemu akaililia Yerusalemu. Unajua alisemaje? Yerusalemu, Yerusalemu, mji wao manabii, mara ngapi nimekusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini umenikataa. Analilia Yerusalemu na akatabiri mambo makubwa ya Yerusalemu pale. Watu wakasema, wewe unatuambia nini basi? Sisi tumeishi maisha yetu muda mrefu hapa. Yesu anawaambia utawala wa Warumi utakuja kuwatawala. Tubuni basi neema ya Mungu ikae kwenu. Wanaelewa wa Yerusalemu? Wanaelewa wa Tanzania? Hawaelewi. Tanzania, tubuni neema ya Mungu ikae kwenu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, wakaomba, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Watanzania, ombeni, msilalamike. Maelekezo ya Mungu kwa Yerusalemu. Yesu anaambia Yerusalemu, wanamwambia wewe, tumeishi maisha yetu hapa kama kawaida miaka yote, hamna shida yoyote. Wanatuambia mambo ya kutawaliwa na Warumi, potea. Brother, miaka 40 baadaye, baada ya Yesu kufariki, miaka 40 baadaye unabii ukatimia, utawala wa Warumi ukaitawala Yerusalemu. Yerusalemu ikawa utumwa, zikajengwa kuta, mahekalu yakabomolewa. Yale yale aliyosema Yesu yakatimia. Sio wakati mwingine tunatabiri mavitu sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya nyakati zijazo. Hata kama tumesubiria leo haijatokea, si issue, sio sisi. Mimi Mungu akiniambia katangaza hiki, nitatangaza. Nani ya kutimiliza ni yeye, sio mimi natimiliza, ni yeye. Kazi yangu mimi ni kusema tu. Yesu alipotabiri kwa habari ya utawala mbaya Israel, Yerusalemu, kutokea kwenye utawala wa Warumi, walimcheka miaka 40 baada ya Yesu kufa. Maana yake ni kwamba Yesu mwenyewe hajashuhudia nini? Unabii wake. Sio kama unaelewa? Yesu mwenyewe hajashuhudia unabii wake, katabiri sawa. Ngoja nitakupa vizuri hapo mbele. Ngoja kwanza nikumalizie hapa, maana nikaona taifa lako nako. Tumeshajua cha kuongea mambo ya taifa. Hakuna kazi ngumu kwenye mambo ya ufalme wa Mungu kama kuwa nabii. Kwa sababu sio wewe unayeamua cha kusema, unapewa cha kusema. Ningekuwa mchungaji na wabembeleza tu hapa, mnasinzia vizuri. Mwanangu, Mungu atie nguvu, Bwana atakutendea, hautaaibika, Bwana anakufuta machozi, hiyo aibu yako Bwana anaiondoa, uende kwa amani ya Bwana. Kazi za kichungaji safi. Unakuja umepondeka moyo, unaondoka ukiwa umegangwa, si ndio? Nabii ni tofauti. Nabii anakuja na ujumbe wake mzuri, katikati anaambia wewe tabiri kwa habari ya nchi. Yerusalemu, Yerusalemu, mji wa manabii. Baba, mimi sitaki nafsi yangu inaangamia. Wewe usiogope awaye mwili, ogopa anaye wa nini? Roho. Na bahati mbaya anaye wa roho hayuko duniani. So nitasema. Sema amen. Unaona una hofu eh? Unaona una hofu eh? Hofu mbaya hiyo.